Kwenye anga hii hii chini ya mbingu ya kwanza, hizi solar systems ziko kwa malaki, hundreds of thousands, ambazo zimetengeneza kicha kama cha zabibu. Hizi zinajitegemea. Solar system yetu na nyinginezo kwenye portion yake hapa hapa kwenye space ya kwanza zinazunguka. Hizi ndo zinaitwa galaxy. Solar system nyingi kwenye eneo fulani la anga ndo zinaitwa galaxy. Sasa galaxy ziko in millions. Millions of galaxies zipo. Galaxy ukitoka usiku ambao hauna mawingu na kusiwe na mwezi, ina maana ni usiku wa kiza tunaita. Unaona ukanda fulani wa hewa kama umetengeneza barabara ya changarawe, zile nyota zake zimepangwa kama barabara, zinaitwa the Milky Way Galaxy. Hiyo ndo galaxy yetu sisi, ambayo solar system yetu imo humo kwenye duara lile. Sasa linazunguka lile duara, ni kubwa, liko chini ya mbingu ya kwanza. Sasa duara lile kuna na mamilioni ya maduara kama yale, yote yako chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo hili eneo ni kubwa. Ukisimama juu ya mswala kusema Allahu Akbaru, Allah ni mkubwa zaidi, mkubwa kuliko vyote alivyovimiliki na anavyovitawala. Wa kullun fi falakin yasbahun, kila kitu kiko kwenye orbit yake kinaelea. Washamsu tajri limustaqarri laha, jua nalo linatembea mpaka linafika kwenye kituo chake cha kuanzia na kumalizia safari. Dhalika taqdirul azizil alim, jua linatembea linapita kwenye njia yake. Yote hayo ni makadirio ya Mola mwenye uwezo na mwenye rehema. Lakini shuleni tunasoma limesimama. Msiwasikilize sana. Jua linatembea, aliyeumba ndo anasema linatembea. Hata na sisi tulikuwa tunasomeshwa hivyo hivyo, naambia the sun is stationary and all planets revolving around it. Jua limetulia tu hivi, sayari nyingine ndo zinalizunguka. Hali imetulia, liko wapi? Sisi kila siku moja tunabadilisha position, yani sisi na hii dunia yetu inasafiri. Kwa hiyo hatuko mahala pamoja, lakini kwa sababu tuko juu ya ardhi, wewe ukiwa Mwanza unajisikia uko Mwanza tu, umejituma sana, unasafiri anakwenda Dar es Salaam, lakini uko juu ya hii ardhi yenyewe inatembea. Unatembea juu ya kitu kinachotembea.